Baada ya tukio hilo kuripotiwa katika kituo cha polisi cha Kilosa, uchunguzi ulianza mara moja. Katika kufuatilia tukio hilo, tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka huu, tumefanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo akiwa na mtoto huyo katika kijiji cha Mwakabasa, kata ya Mahonda, wilaya ya Nzega katika mkoa wa Tabora. Na tumempata binti huyo akiwa na huyo mtoto ambaye ni wa umri wa mwaka mmoja, akiwa mwenye afya njema, akiwa naye huko Nzega mkoani Tabora. Na baada ya kumkamata tumeweza kumleta mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa kwa ajili ya mahojiano zaidi.
Yaani huyu mtoto tabia chafu alikuwa hana. Ina maana kwamba huyu mtoto yani alikuwa ukifika alikuwa na heshima zote. Kwa tunaheshimiana tu. Ukifika tunasalimiana, kila mtu anaingia ndani kwake. Yaani alikuwa na adabu, huwezi kumdhania kama kufanya kitendo kama hicho.
Kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kilichofuata ni kushirikiana na wananchi pamoja na askari polisi wa wilaya ya Kilosa kwa ajili ya utafiti ni jinsi gani ya kuweza kufanya ili zoezi hili likamilike. Ndipo awali ya kwanza tukafanikiwa kuambiwa kwamba twende tukashirikiane na wanapolisi wa Dumila kwa ajili ile ni njia kuu iendayo mikoani, kwamba tunaweza tukafanikiwa kumpata, ambapo tulienda na watu watano ambao tulioshirikiana nao, lakini hatukufanikiwa, tukawa tumerudi. Kabidi afande Telesia kushirikiana na jeshi la polisi la Kilosa wakaamua kupanga kwamba sasa linalotakiwa kufanyika ni ushirikiano kati ya raia na polisi ili kufanikisha zoezi hili liweze kufanyika kwa haraka.